Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 8 ya mwezi wa 5, siku ya Jumatatu. Na neno la Mwenyezi Mungu tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 5 hadi ya 11. Inazungumza habari za mashambulio ambayo Paulo aliyapata kutoka kwa watu wa mataifa na Wayahudi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14, zile aya za mwanzo zilikuwa zinazungumza Paulo alipofika katika maeneo ya Listra alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa Wayahudi ambao ni ndugu zake, na baadaye akawageukia mataifa. Mataifa walifurahi sana, wakashangilia, wakaanza kuhubiri habari njema. Sasa hawa mataifa ambao walikuwa wamefurahi kwa sababu ya kuhubiriwa habari njema wakaja wakaungana na Wayahudi wakaanza kumshambulia Paulo vibaya sana. Fundisho kwamba kuna katika safari yako ya Ukristo utajikuta mara kwa mara unakwepa mawe, kushambuliwa, na unashambuliwa kwa watu uliowafanyia mema. Kwa wale watu ambao uliwatendea mema alafu wakakushangilia sana. Na imekuwa ni tabia hii ya baadhi ya watu ambao wanakushangilia kwa kipindi fulani, wakati wamepata vile ulivyokuwa na vitaji kwako, baadaye wanakuja kugeuka. Kwa Yesu ilikuwa hivyo hivyo. Aliwaponya wengi, akafufua wafu, akawalisha, na walimshangilia sana alivyokuwa anaingia Yerusalemu. Baada ya siku chache hawa hawa watu waliokuwa wanamshangilia wakasema asulubiwe. Paulo naye mwenyewe anapita katika njia hiyo hiyo. Wale watu waliowatendea mema walimshangilia sana alivyokuwa anahubiria, baadaye tena wamekuja kuungana na Wayahudi wanamshambulia. Kwa hiyo usidhani kama utakwepa katika hiyo hali. Kwa hiyo ukae katika swala zima la mkao kwamba wakati wote linaweza likatokea jambo hilo kutoka kwa wale watu ambao umewafanyia hayo mema. Basi waliokota mawe wakataka kumpiga, na wao wakapata taarifa, wakakimbilia Listra na Derbe, mji wa Likonia na nchi ambazo zilikuwa kando kando, wakaenda kuhubiri habari njema huko. Kwa hiyo tunajifunza kitu kingine kwamba sehemu ikitokea changamoto kubwa katika huduma, katika kazi, kuna nyakati lazima ukimbie, ujifiche. Yesu mwenyewe kuna kipindi alijificha wakati mashambulizi, watu walikuwa wameokota mawe wakitaka kumpiga, alijificha. Paulo na Barnaba na wenyewe wakaamua kukimbilia, wakaenda upande mwingine. Nini? Ondoka hilo eneo wakati mashambulizi yapo, ondoka hilo eneo, alafu hali itulie, alafu baadaye unaweza ukarudi. Ni vizuri kuweza kuondoka, usijifanye mwamba ukafika hatua kama uweze kupambana na hao, wanaweza kukujeruhi, alafu ile kazi ya Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka ndani mwako ikashindwa kuweza kutimilizwa. Sasa walipokuwa huko Listra, wakamkuta mtu mmoja aliyekuwa kiwete, alikuwa na udhaifu wa miguu, kiwete tangu kuzaliwa, tokea tumboni mwa mama yake, hajawahi kutembea kabisa. Mtu huyu aliposikia kwamba Paulo anahubiri, alimkazia macho, na Paulo akamkazia macho, akamtazama, akaona huyu bwana alikuwa ana imani ya kuponywa, na Paulo akamwambia simama kwa miguu yako sawa sawa. Yule bwana akasimama upesi akaenda. Jambo hili linatufundisha jambo moja kubwa sana. Katika nyakati ngumu ambazo ukipita ukaenda upande mwingine ukaendelea na nia ile ile ya kufanya mema, milango ya baraka huwa inafunguka na ukafanya vitu vingine ambavyo katika akili ya kawaida visingeweza kuja kufanyika. Wanaenda kumponya huyo ndugu ambaye alikuwa ni kiwete tokea tumboni mwa mama yake. Ulikuwa ni muujiza mkubwa sana, na wao iliwapatia faraja kwa kiwango kikubwa sana. Lakini basi hii faraja hii ambayo wao wameipata ikaja katokea kitu kingine ambacho wale wenyeji wa ile nchi walivyoona Paulo na Barnaba wamefanya yale makubwa, basi wakapaza sauti wakasema kwamba miungu imetushukia kwa mfano ya wanadamu. Wakataka kuweza kutoa sadaka, na akaja kuhani akitaka kuweza kutoa dhabihu pamoja na makutano, wakichukua ng'ombe waende wakatoa sadaka kwa sababu ya ule muujiza waliokuwa wamefanya. Paulo Na Barnaba wakararua mavazi yao, wakamwambia, ndugu zangu, ndugu zetu, sisi ni binadamu tu. Haya mambo yaliyofanyika hayajafanyika kwa nguvu zetu sisi. Wakasema kwamba ni Mungu tu ambaye ndo amefanya mambo haya. Mungu ambaye yeye ni Bwana wa mbingu na nchi na bahari vyote, amesema kwamba yeye huwa anawapatia wale wote ambao wanaomuomba. Wakataka kuweza kutoa sadaka. Sasa tendo la kuweza kurarua mavazi yao na kukataa zile ofa, zile shukrani, matoleo, sadaka ambazo wale watu watakaweza kuzitoa huku, inakuja kinyume kabisa, ndugu zangu, na kipindi chetu hiki tunachokiishi sasa hivi. Ikitokea tu umefanya jambo fulani hivi ambalo ulikuwa umepita kwenye kipindi kigumu, afu ukafanya jambo ambalo likashangaza watu, umefanya mambo ambayo jambo ni kubwa likashangaza watu, na watu wakaja wakaanza kuja kusifia kwamba ni wewe tu. Da, wakasema pole sana kwa hongera sana kwa kazi uliyofanya. Mara nyingi sana tunakuwa tunavimba vichwa. Alafu badala yake unaanza kwamba mngejua nilivyopita katika mazingira magumu mpaka nimekuja kufanya hiki, mlikuwa hamjui tu. Nimepambana sana mpaka nimekuja kufanikiwa katika hali. Unachukua zile sifa kama za kwako. Unadhani kama umefanya hilo jambo kwa nguvu zako, au la sivyo umefanya huduma kanisani, mambo yanaonekana, baadaye unaanza kuchukua hizo sifa. Hizo sifa zimemaliza watu wengi sana, zimewaangamiza watu wengi sana. Paulo na Barnaba walikataa sifa, walikimbia kabisa pale walipokuwa wamesifiwa na watu. Hawakutaka kuweza kusifiwa. Na nakuomba kuanzia leo usibebe sifa. Sifa sio za kwako. Sifa ni za Mungu peke yake. Acha Bwana ajitukuze ndani mwako. Usichukue huo utukufu hata mara moja, hata mara moja. Tuliombee sana kanisa, muombe sana watumishi wa Mwenyezi Mungu, muombe sana maeneo mbalimbali ambapo watu wanapenda sifa sana sana sana, mpaka anajiona kwamba wao wamestahili vitu kama hivyo, wakati ni Mungu tu ameyatenda mambo kama hayo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kutakia siku njema.